Kwamba wewe umeokoka ili mradi uwaaminishe, wakati wewe bado hujaokoka. Mama Khadija hajaokoka kwa sababu chimbuko la Mama Khadija picha likianza ni Muislamu.
Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni Latifa. Tunapiga naye story kidogo hivi huyo dada yetu. Kwanza mambo vipi?
Safi.
Vipi hali yako bwana?
Hali yangu salama, tunamshukuru Mungu hivyo.
Sikia bwana, ndugu yenu yule sasa kaamua aurudie wokovu.
Unajua ndugu yangu, kuna watu wanambipu Mungu. Unaambiwa ukiwa unarudi kwa Mungu, rudi basi kwa miguu miwili yote Mungu alokupa. Rudi kwa mikono miwili yote huku ukimwelekeza Mungu kwamba mimi nimeamua kukurudia. Lakini Mama Khadija bwana anachekesha sana, anachekesha umati.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu Mama Khadija anambipu Mungu. Mama Khadija hajamrudia Mungu kwa mikono miwili wala miguu miwili, wala nafsi yake pia haijaelekea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hebu muangalie kabisa ni hata mwenyewe bila hata kunini, kwa sababu wewe umekuja hapa kumuoji. Ulivyomuoji wewe umemuonaje Mama Khadija?
Mimi nimemwona nikaja nikaona kwa sababu nimeshaongea naye nije niongee hata na nyinyi sasa ambao ni ndugu zake, majirani zake ambao tayari mnajuana na mnajua tabia yake.
Sababu mimi nilishasema kwenye hivi vyombo vya habari sitaki kuonekana tena. Ila wakati naona umekuja hapa kwa ajili amekuita ili uje sijui ashuhudie sijui ili watu wamuone kwamba yeye kashaokoka, nikaona hata bora nifanye nini? Nije. Na ndio maana nikakwambia je, ukimaliza hapo labda kunini, nilivyosubiri kaondoka ndio nikaja. Kwa sababu gani? Mama Khadija hajamrudia Mungu kwa mikono miwili wala miguu miwili, ni muongo. Yaani kule kanisani mimi ninavyoona kuna kitu chake alichokifuata.
Kitu gani sasa Latifa jamani? Mbona mnamjaji sana mwenzenu?
Sio tunamjaji. Kusema ukweli, unaambiwa siku zote msema kweli mpenzi wa Mungu. Mimi nasemaga ukweli siku zote na ndio maana labda mabalaa yananikumbaga. Mama Khadija hajamrudia Mungu. Mama Khadija kule kanisani ana vichenchede anavifata. Kwa sababu kule kanisani kwenye kwaya kwaya zile kuna watu kama wote vivulana vivulana, yani kama vyote. Kwa hiyo na yeye ugonjwa wake si ndio ule? Kwa hiyo kule kaona ndo njia rahisi ya yeye kwenda kupata fanikio lake ambalo amelifuata kule.
Ndio.
Kashaona tayari yani hii ndo mbinu sasa hivi nifanyeje sasa, mtaani washaisha. Mtaani nimejulikana mpaka nimechomwa moto. Kwa hiyo sasa hivi niwafuate wapi? Kanisani. Maana msikitini huwezi, msikitini tumetengwa. Kuna upande wa wanaume na upande wa wanawake. Kwa hiyo kuwatega sio kweli, ila kanisani mchanganyiko. Kaona hapa hapa. Nikifika kule masuala ya kuimba kwaya, kuna michezo ya siku hizi mikwaya inachezwa kama singeli. Kuna watu wanacheza kwaya hawazitendei haki, hasa haya makanisa yetu ya sasa hivi ya kiroho. Yaani ya kilokole.
Ya mchungaji fulani haya.
Haya manabii waloshuka ambao wameshushwa, kila mtu ameshuka ni anajiita nabii.
Kanisa la fulani lina jina kabisa.
Ushaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu anasemaje, yani hao walosema kwamba siku za mwisho watashuka manabii wengi wa uongo. Kwa sasa hivi kushakuwa na manabii ni wengi vibaya mno. Mpaka yani hata si wenyewe binadamu wa kawaida hatujui tujigawanye vipi, twende kanisa lipi. Kila kanisa wanaotendishiwa pambe. Kila kanisa wanaotendishiwa pambe. Yani unaambiwa hilo, ukifika mimi nilifika na miguu yani siku mbili tu miguu yangu ikapona.
Ndio.
Mtu anakuja anakuambia, nilikuwa na vidonda vya tumbo siku moja tu nimeenda na kwenye ile kanisa, mchungaji kakushika hivi tu vidonda kule. Ndio tunapochoka na manabii. Kwa hiyo yeye huyu kaenda kule kwa sababu makanisa siku hizi hadi mziki anawekwa. Kwa hiyo majele ndo mambo yake. Akifika kule akipigwa masebeni yake mawili matatu pale, anaonyesha ujuzi wake, anapata mtoto wake mmoja au wawili watatu, anaondoka nao. Usicheke, inasikitisha kwa sababu mama kaona mtaani kawashindwa, kaona sasa amie wapi? Kanisani. Wewe unaona hiyo ni haki? Na ndio maana siku zile nikamwambia Mama Khadija, kama umeamua kweli kumrudia Mungu kweli, umeishika Bible hiyo, hilo ni neno la Mungu limewekwa humo ndani, linatakiwa liheshimiwe. Lakini umeishika wewe kwa ajili ya uongo na kudanganya waja kwamba wewe umeokoka ili mradi uwaaminishe, wakati wewe bado hujaokoka. Sisi tunakijua kabisa wewe ulichokifuata pale ni kipi. Mama Khadija hajaokoka. Kwa sababu chimbuko la Mama Khadija picha likianza ni Muislamu.
Ndio, hilo najua.
Aya, huko kanisani kafuata nini? Na yeye ni Muislamu, anakuambia sasa hivi kaokoka.
Hiyo haikatazi, kwa sababu unapokuwa unaamua kumrudia Mungu basi julikane, familia yako ijue umeamua kumrudia Mungu labda kwa njia ya Kikristo, umebatizwa, ina maana umebadili dini kutoka Uislamu umeenda Ukristo. Sasa yeye kajiamulia tu mwenyewe, anakuambia kaokoka. Unaokokaje ikiwa wewe ni Muislamu? Kwa nini kama umeamua kumrudia Mwenyezi Mungu usirudi kwenye dini yako ukakaa kabisa ukaswali swala zako tano kuanzia asubuhi mpaka hiyo jioni jua linazama? Wewe ukaswali ukamaliza hapo, Muislamu wa watu kati ya majuba yako hivyo. Lakini umuone alivyokuwa, yani ana unani wake wa uzeeni, maana sitaki hata kumalizia ushankupe wa uzeeni. Kuna kanisa linalovaliwa modo.
Hicho nacho kinatushangaza.
Ni hivyo tu, hajasimama mkamuona, labda umemchukua labda cha pembeni. Lakini hamna kanisa linalovaliwa modo. Mama yule leo kati ya modo kasuka nywele nzuri, mimi mwenyewe Latifa sijasuka na usichana wangu nimefunga mlemba huu.
Ndio.
Yule mama kasuka nywele nzuri, kavaa blouse yake, yani hata mimi mwenyewe sina. Mwangalie alivyotokelezea.
Amependeza
Mwangalie sasa alivyotokelezea, anakwambia mambo ya Bible, kaokoka yule, kaokoka yule jamani. Hawa anakuwa mambo hayo ndo anataka kuja kwa mambo ya Masanja hayo.
Lakini sisi tukikutana naye amefungilia Bible kifuani tu kila muda na maombi.
Ah, si tuchoshe. Yaani yule pale yule anatuchosha akili zetu watazamaji, tukae tunamwangalia yeye na kumwangalia vitu vyake anavyovifanya kwa sababu tumeshamchoka. Mama Khadija ni mchawi, atabakia kuwa mchawi. Yaani hilo nawaambia kabisa watazamaji. Yaani Mama Khadija ni mchawi, asikae akatudanganya kwa lolote lile.
Lakini tukirudi hapo kwa Latifa, unapomwona wewe matendo yake hapa mtaani, labda unaonaje, hajabadilika kweli kwa yale matendo yake alikuwa anayafanya mwanzo? Kwa sababu nyinyi mnamjua, sisi tunakuja tu tunapita.
Kwa kusema matendo, yani kuna kiukweli kabisa kuna vitu fulani vikabadilika. Yaani ajifanye ni mtu wa Mungu kama hivyo, kaenda kusuka kamaliza kafanyaje, yuko ndani kwake, yani muda wote kwake ukifika kuna watumishi wanaojitoleaga usiku wa yege yege baba baba baba, yani wako wa kutosha. Ikifika jioni hiyo siku saa 2 saa ngapi watu washakula msosi wao wanaenda pale. Sasa hivi nyumba ile imekuwa ya maombi ya metaradadi. Lakini tunamuona sisi ni muongo bado, kwa sababu mtumishi gani wewe, mtumishi gani wewe bado ambao uko bado unaonekana bado uko kwenye online wewe mtumishi, ungeokoka wewe tungekuona umebadilika kwenye mambo yote. Hata hizo modo asingetakiwa kuzivaa, angeokoka kweli kweli. Sababu huwezi kwenda kwa Mungu umebanwa. Kwa Mungu nenda umejiachia, kwa sababu hata ulivyozaliwa hujazaliwa kwa kubanwa, umeachiwa, ndio maana ukatoka. Umenielewa? Kwa hiyo yeye, yani mimi bado kwa kweli siwezi kuamini. Yaani bado siwezi kuamini kuhusiana na Mama Khadija kama kaokoka.
Sawa. Kwa hivi anavyofanya, hata kama anaigiza au anafanya, lakini huoni kama kuna faida kidogo vile vitoto vitoto vya mtaani vinapona, mambo yake ya kichawi kichawi yanaisha, hata kama anaigiza, lakini si kweli kayatoa hayo mambo.
Yaani vimepona vya mtaani. Haya mambo hajayatoa. Kwa sababu mtu mambo yake anayo. Umenielewa? Yaani mambo yake kama anayo, kaingia kule kwa njia zake mbadala, anajua mwenyewe anachoenda kukifanya kule. Na ndio maana kaona mtaani unajua watoto washaisha. Kama Mama Osamu alivyofanikiwa kumpata mwanae kampeleka chuo. Sasa hivi hata mtaani hayupo.
Hivi yule dogo kumbe yupo chuo.
Amempeleka chuo. Umeelewa? Kwa hiyo yani hata mtaani hayupo ina maana. Na mama wengine na wengine walivyoona vile wameogopa, wamestuka. Kwa kila mwenye mtoto wake ambaye mwenye rika ambalo linafaafaa kama vile Osam, wameshawaelekeza watoto zao kwamba yule mama sio mtu mzuri. Kwa hiyo hadi watoto mtaani pia wanamuogopa. Kwa hiyo yule mama alichokiona kwamba kwa sababu mtaani isha trendi sana, bora nifanye hivi ili nikawapatie huku. Kwa hiyo ana mbinu zake kule kanisani alivyoenda, yule sio mjinga, ana akili zake jamani, yule sio mpumbavu. Wewe kiangalie tu kilivyokaa kile kimtu cha Kongo jamani, mnakiona kimeokoka, kile hakijaokoka. Kile kimtu Yesu nikwambieje jamani? Jamani hapana, watu wachawi nyie. Yaani yule mama jamani kweli kaona kabisa haifai mtaani, kaona amie kanisani.
Lakini kama kanisani kunakuwa na upako, akienda na mauchawi yake si angekuwa anaungua, tungekuwa tunamshuhudia akiwa anaungua.
Ndio ninapokuambia haya makanisa ya manabii jamani. Haya makanisa ya manabii sio kama makanisa ya Mwenyezi Mungu ambayo yameandaliwa, watu wameshushwa, mtu kapewa nini ile nini wanaita nini ya Mwenyezi Mungu ili aje aitangaze dini, si ndio? Sio hao. Sasa hivi mimi mwenyewe hapa nilipo nikitaka kuwa pasta wa kike, sasa hizi nikafungua kanisa langu mimi, mbona nakuwa? Niamue kabisa kindakindaki.
Kina Mama Khadija wanakuja wanasema umeokoka.
Ah, mbona kibosi tu? Yaani hapa nikizuka mjini hapo naniliu tu nikichukua vile upako vyangu vya kumshika mtu ile fresh hivyo.
Mbona anafanya? Nikija pale natafuta wadhamini wangu wawili watatu, maana wadhamini wale itafikia sehemu ina maana kanisa lako likishaibuka, ina maana na wao watakuwa wanapata.
Mnakuwa mnakula.
Utarudishia zile hela zao, mnakuwa mnagawana. Kwa hiyo hivyo manabii wamekuwa wa design hiyo. Maana wengi mpaka tumewachoka, ni wengi.
Ndio maana Mama Khadija anapata hata nguvu ya kwamba tu anaweza kaingia tu na akatoka safi na akajifanya ameokoka, kumbe hajaokoka.
Kwa sababu nabii hata acha kuangalia maslahi yake, akaangalia wewe Malija umekuja na uchawi wako. Nabii anaangalia maslahi yake. Umekuja kumtega labda utake afanye kazi yake, ndo naye anapokuona pale, kwa sababu wale wamechanjiwa wanaona. Ina maana anapokuona hata kubali umharibie kazi yake, kati tayari yeye ameshakuwa mtu mkubwa na watumishi wake pale wa kutosha. Wewe uje umharibie ni nani? Kwa hiyo anachokifanya kama umuingilia kwenye kazi yake atakudhalilisha, ila hujamuingilia akawe sali. Uo uongo uwe kweli utajijua mwenyewe na balaa lako.
Okay, tunapoelekea hapa mwishoni, labda una neno gani ambalo unaweza kumpa Khadija, Mama Khadija mwenyewe, labda unaweza kumwambia maneno gani?
Mimi Mama Khadija nataka kumwambia Mama Khadija, hao unawafanya wenzio tushastukia muda mrefu sana kwamba wewe kule kanisani huna kilichokupeleka zaidi ya wale watoto wa watu waimba kwaya. Naomba waache wenyewe na kwaya zao. Kama wewe kweli ni mchawi, endelea na uchawi wako tu na wala hata usijifiche. Ila tushakwambia sisi, ukirudia uchawi wako kwenye hichi kijiji uame. Umeamua kuacha uchawi basi umeamua kumrudia Mungu, basi mrudie kweli kweli kwa miguu miwili na mikono miwili. Ipokee Biblia ya watu uliokabidhiwa. So unakuwa una bipu bipu mara uchawi mara huku hivyo, haitakiwi. Ndio hicho tu Mama Khadija, mimi ninachokusii ndugu yangu, badilika. Kama umeamua kweli kubadilika, badilika. Ila kama unamrudia Mungu, nimekusikia umesema kwamba sisi tunakuonea wivu. Sisi hatuwezi kukuonea wivu kwenye sehemu ya neema. Sisi sehemu ya ubaya ndo tutakuonea wewe wivu. Ila kama umeamua kweli kumrudia Mungu, basi na sisi tunakuombea heri.
Anasema na nyinyi mbadilike.
Sisi tutabadilika, ila tutarudi kwenye dini zetu za Kiislamu. Kama mimi ni Muislamu, nitakaa kwenye Uislamu wangu hivyo. Nikiamua kubadili dini niwe Mkristo, nitabadili mimi mwenyewe, kwa sababu mimi upande wa babangu mimi ni Mkristo. Mama yangu mimi ndo Muislamu. Kwa hiyo mtu kama mimi nikisema mimi ni Mkristo ni haki yangu. Lakini Mama Khadija wewe toka Muislamu leo hii ukasema wewe umeokoka na Biblia umeishika kweli?
Yule pure.
Sio kweli.
Okay bwana, ndivyo unavyomaliza hivi dada yetu Latifa. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.